Wa Lokoma Television. Leo hii niko na Agnes Tatura, huyu ni Miss IFM 2021. Mambo vipi Agnes?
Fresh vipi?
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza.
Asante sana.
Alright, Agnes, nataka tuanzie chini afu twende mpaka juu. Twende kwenye kiatu pale. Kiatu kinaitwaje hiki?
Hizi ni pageant shoes tu au unaweza ukaziita platform heels. Yes, naziuza mwenyewe. Patra Satura store.
Pasta?
Patra.
Ah, Patra. Patra Satura.
Yes.
Ah, okay. Ni bei gani?
60,000. Yes.
Alright, safi sana. Na kawaida kucha unatengeneza kwa shilingi ngapi?
It depends, lakini hizi za sasa hivi miguuni na mikononi kote nilitengeneza 20,000.
20,000. So tunachukua 60,000 tunachanganya pale na 20,000 inakuwa shilingi ngapi?
80,000.
Alright. Haya, okay. Tunaenda kwenye koti hapo. Koti ni linaitwaje huu mtindo?
Crop shirt. Yes.
Ambayo yenyewe inaenda bei gani?
15,000.
15. Safi sana. Alright, twende kwenye hiyo ni chain, ni kitu gani?
Ndiyo ni chain.
Ambayo inaitwaje?
Najua tu ni necklace ya kawaida, sijui jina lake.
Bei gani hiyo?
Hii seti nilinunua 35,000.
Okay. Kwa hiyo juu ni hereni na chain.
Yes.
35.
Yes, na ninaiuza mimi mwenyewe. Yes, yes, nimeitoa kwenye mzigo wangu mwenyewe.
Dukani kwako?
Naziuza kama seti 35,000.
Okay. Hiyo ni rasta kama ya dadangu Lady Jaydee, anapenda rasta huyo. Ah, inaitwaje hiyo rasta?
Knotless.
Hivi kumbe kila kitu kina majina yake.
Ndio.
Yenyewe inakwenda shilingi ngapi?
Hii 30,000.
Ambayo ni box ngapi?
Sifahamu kwa sababu nilienda tu saluni, nikamwambia nataka kusuka knotless, sijui wametumia box ngapi, sifahamu. Yes.
Hiyo ndani gauni au nini?
Ndio ni gauni.
Ambayo ni bei gani?
20,000 tu.
We, vitu vyako vyote vimekwenda simple kabisa. Tunaona una begi hapo. Naomba ichukue begi yako hapo. Okay. Kawaida kabisa Miss ama okay. Tuko na Miss IFM mwaka 2021 Agnes, tuko naye humu ndani. Hii begi ni aina gani? Louis V.
Yes.
Louis V ya mtumba ama dukani kabisa?
Hii nililetewa na rafiki yangu kutoka Uturuki, kwa hiyo yes, imetoka Uturuki.
Tumpigie simu tujue bei gani.
Hawezi sema bei.
Alright, kawaida mrembo akiwa kwenye begi ni kitu gani ambacho hutakiwi kukosa kuwa nacho? Hutakiwi kukosa kuwa nacho kwenye mkoba wako?
Hiyo sasa itabidi nijiongelee mimi. Kikubwa kabisa lazima niwe na pesa, niwe na lipstick, niwe na perfume, kadi au kitambulisho chochote. Yes.
Naruhusiwa kuona?
Yes,
Alright, tuanze na perfume tujue ni aina gani ya perfume anaitumia Agnes Miss Tanzania, Miss IFM 2021. Let's go.
So siwezi sema kwa sababu nimeshatoa na jina.
Ah, wow, nice. Hey, ina smelling poa hata hivyo.
Yes.
Okay, that's nice.
Na kidogo kipo. Lipstick nimeongelea.
Wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone. Ah, hizo zote ni tatu. Zote tatu. Ah, unatumia wakati gani na wakati gani?
Kuna muda nachanganya, kama sasa hivi nimechanganya zote tatu. Kuna muda naweza nikatumia tu maroon au nikachanganya maroon na red. Yes.
Safi sana. Okay, tuendelee.
Kadi.
Ya bank.
Yes. Pesa. Yes, zipo.
Ah, tajiri. Alright, so hiyo ni vitu muhimu sana. Okay. Swali la kizushi. Wengi wao kama wewe unatembea kwenye mashule na unakutana na mabinti ambao labda pengine ndo wanabalehe.
Wakati namzungumzia Flaviana Matata, alianzisha kampeni kwa ajili ya kupeleka taulo za watoto wa kike mashuleni, na ni kitu muhimu sana. Ulishawahi kusikia hii kampeni?
Ndio, nimeisikia. Nilisikia Flaviana Matata na foundation yake ambayo pia anatoa hizo pads kwa watoto wa kike mashuleni.
Ni muhimu kwa mtoto wa kike kutembea na hizo taulo za kike kwenye begi?
Ni muhimu sana.
Inatakiwa umri gani? Mimi sijui, mimi mtoto wa kiume.
Umri wa kubalehe mtoto wa kike ni kuanzia miaka 16. Yes, kwa hiyo akisha balehe basi atakuwa tayari kuwa na vitu kama hivi. Yes.
Ni kitu gani ambacho unakifurahia wakati huo unasoma chuo pale IFM miaka hiyo mitatu? Moment ambao unasema hii wakati niko chuo I say ilikuwa na sitoweza kuisahau, and then nyingine ambayo ilikufanya ukajisikia vibaya.
Moments nzuri ni unajua mimi nilikuwaga nimeshiriki sana ya mashindano ya wakati nikiwa shule. Kwa hiyo nilikuwa vipindi vingi na miss. Kwa hiyo moments nzuri ni zile ambazo nilikuwa na discuss sana na marafiki zangu kwa sababu kupitia wao mimi nilifaulu. Yes, sikufanya vibaya. Na watu wengi walikuwa wanashangaa wanasema, "Agnes, kwa nini yani upo kwenye mashindano ya kila aina lakini hufeli?" Ni kwa sababu ya kipindi kile nilivyokuwa na discuss na marafiki zangu. Kwa hiyo hiyo ni memory ambayo siwezi kuisahau kipindi hiyo, na ni good memory kwangu. Yes, na kitu kilichonifanyaga nikajisikia vibaya, kwa kweli ni kipindi nilivyoshinda Miss IFM. Watu wengi walikuwa hawajanikubali kama miss wao kwa sababu nilikuwa tofauti kidogo.
What?
Nilikuwa tofauti kidogo, mweusi, afu nilikuwa nanyoa, kwa hiyo wakasema, mbona tujazoea mamisi kama hawa hapa IFM. Kwa hiyo watu wakawa wananisema, wanafanyaje. Nikaga najisikia vibaya, lakini baadaye nikasema it's fine, hata wakinisema mimi ndo Miss IFM hamna watakachobadilisha. Yes.
Kwamba walikuwa wanakusema kwamba ni mweusi, lakini black is beauty.
Yeah, sasa walikuwa wamezoea mamis fulani, si unajua pale IFM mamis fulani hivi mashombe shombe weupe. Yes. Kwa hiyo kupata miss mweusi mweusi afu ananyoa ikawa kitu kipya kwao. Yes.
Lakini rangi yako imekupeleka mahali kuzuri, mahali pazuri. Amini taji lako si limekupeleka mahali pazuri.
Sana. Yes, naweza nikasema Miss IFM imenifungulia vitu vingi sana. Kwa sababu kupitia yenyewe nimeweza kushiriki mashindano mengine, nimeweza kukutana na watu tofauti tofauti. Yes, kwa hiyo it was worth it.
Ni chakula gani ambacho unakichukia ukipende hata kukisikia?
Nakula, napenda.
Mlenda unakula?
Yes, napenda.
Ugali?
Nakula.
Dagaa?
Nakula vizuri tu. Chakula. Sidhani kama kuna chakula ambacho sikipendi. Yes.
Kila kitu.
Mi nakula kila kitu kinacholiwa.
All right, Agnes, thank you so much for your time.
Asante pia.
Unawaambiaje warembo ambao wanakutazama sasa hivi?
Wajiamini na wajipende. Wao ni wazuri tu kwa vyovyote walivyo. Yes.
All right, Agnes, asante. Wachumba sasa wanakupataje kwenye mtandao?
Okay, napatikana kwenye Instagram as Agnes Satura na TikTok Agnes Satura. Yes, same Facebook, Threads, natumia Agnes Satura kila sehemu.
All right. Okay.